Hata kuna magumu unakutana nayo kwenye familia, usiruhusu kushuka. Umenielewa? Usiruhusu kushuka. Meli inayumba, inayumba. Mama usiruke. Unaruka unaacha watoto huko ndani. Nani atakayewabeba hawa watoto? Nani atakayekuwa faraja hawa watoto? Na unaporuka wewe, kuna mtu anarukia huko ndani. Akirukia kule ndani, jambo la kwanza atakalolifanya ni kuwachomoa watoto wako awarushe kule kwenye maji, abaki kwenye hiyo boti. Jambo la kwanza, na nimeona katika huduma ya kichungaji, mtu anaruka kwenye boti, akiruka kwenye boti, kuna mwingine anarukia kwenye boti, akirukia kwenye boti, akiingia tu anafanya kazi ya kuwachomoa aliowakuta kwenye boti, anawatupa kwenye maji. Unakuja kushangaa baadaye, kuna mtoto alizaliwa nje ya ndoa amestawi, kuna mtoto amezaliwa ndani ya ndoa amedumaa. Kwa nini? Mama yake aliruka kwenye boti. Alivyoruka kwenye boti, alipohamia huyu mwingine aliyeingia kwenye boti, kazi ya kwanza aliyofanya ni kuhakikisha walioko huku ndani pia wanachomolewa wote. Anasema mwenye ufahamu hunyosha mwenendo wake, ananyosha mwenendo, tabia zake anazinyosha, anazinyosha tabia zake. Na hapa hili neno halimaanishi unanyoshwa, ni wajibu wako kunyosha hizo tabia. Akitokea mtu ananyosha, basi mshukuru Mungu kabisa, mshukuru Mungu.